Akizungumza katika uzinduzi wa utafiti wa viashiria na matokeo ya ukimwi Tanzania, Mheshimiwa Othman amesema katika kupambana na maradhi hayo, moja ya silaha muhimu ni kutambua mwenendo na aina ya maambukizi yaliyopo nchini. Amesema utafiti huo utasaidia kujua hali halisi ya maambukizi ya ukimwi Tanzania pamoja na hatua ya kuchukua katika kupanga mikakati ya kupunguza maambukizi hayo.
Ndugu washiriki, kama wataalamu wetu walivyotueleza, utafiti huu utafanyika nchi nzima, Tanzania bara na Zanzibar, na utahusisha takriban kaya 20,000 zitakazochaguliwa kwa sampuli wakilishi. Hii inamaanisha kwamba kaya zote nchini zina fursa sawa ya kuchaguliwa kuwemo kama sehemu ya utafiti huu.
Mapema mtakwimu mkuu wa serikali Salum Kasim Ali amesema utafiti uliofanyika mwaka 2016-2017 umeonyesha kuwa Tanzania maambukizi ya virusi vya ukimwi yalikuwa ni 1,500,000.
Takwimu ni taarifa hizi zinazoenda kukusanywa zitaiwezesha serikali na wadau wa afya na wadau wa sekta nyingine kupanga na kupambana dhidi ya ukimwi hapa nchini.
Akitoa muhtasari wa utafiti wa mwaka 2022-2023, mkurugenzi wa taasisi ya kimataifa kukabiliana na VVU nchini ICAP Tanzania, Bi Haruka Maruyama amesema jitihada za utafiti huo zitaweka alama katika kupunguza vifo nchini.
Utafiti wa THIS ni sehemu ya mradi wa tathmini ya athari za VVU, yani PHIA, unaosimamiwa na ICAP, ambao ni juhudi za nchi nyingi kukusanya taarifa muhimu zinazohitajika kuongoza mwitikio wa nchi na mataifa dhidi ya janga la VVU.
Utafiti huo ni watano kwa Tanzania, ambapo kwa Zanzibar ni wanne na utafanyika katika wilaya zote za Zanzibar na kushirikisha kaya 20,000. Nikiripoti Ashali Hassan wa ZBC.